Yes, mtazamaji wa Bona TV, hivyo ndivyo Geita Gold wanafika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuanza safari yao ya dakika 90 dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivi ndivyo ambavyo wanaingia katika dimba hili, na unapotazama hilo ni ndege ya ardhini ama unaweza kuita basi la Geita Gold ambalo litakuja kwa ajili ya kuhakikisha linawashusha vyuma vya Geita Gold kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, wakiwasili katika dimba la Benjamin Mkapa. Na unavyotazama hivi ndivyo ambavyo basi lao na kwenda kupaki sehemu. Bila shaka yote hii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na unavyotazama hapa ni muda na wakati wowote wachezaji wa Geita Gold watakuwa wanashuka katika dimba hili kwa ajili ya kuanza kushuka. Oh, Alon, Alon, Alon. Yes, wanasubiriwa wachezaji kwa ajili ya kuanza kushuka hapa, na bado itifaki inazingatiwa kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wanaanza kushuka hapa. Umeona huyo ni mmoja wa watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza kushuka mmoja baada ya mwingine. Ni Geita Gold ambao wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezeka siku ya leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo wamewasili katika dimba hili na wanasubiri wachezaji kwa ajili ya kuanza kushuka mmoja baada ya mwingine, wakiwa na basi lao maalum. Hili ni basi maalum kwa ajili ya wachezaji wa Geita Gold ama jeshi la Geita Gold ambalo litakwenda kucheza muda mfupi kutoka hivi sasa. Naona mambo yanawekwa sawa ndani ya gari ili kuhakikisha wachezaji washuke katika hali ya usalama kabisa, na muda umesalia mchache sana kwa ajili ya kwenda kuianza kick off ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold. Na hapa hivi ndivyo ambavyo Geita wao ndio wanakuwa kwanza kufika katika dimba hili. Bado hawajaanza kushuka na wanasubiriwa wao, bado hawajaanza kushuka Geita Gold. Wanasubiriwa wao kwa ajili ya kushuka. Naam, mtazamaji wa Bona TV, wanaanza kushuka sasa viongozi pamoja na wachezaji. Huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha Geita Gold akishuka, lakini pia na baadhi ya watendaji wa benchi la ufundi, daktari wa timu ya Geita Gold naye pia anashuka hapo. Lakini pia huyu ndo kocha mkuu Fred Felix Minziro Katarai Baba Isaya, huyo naye pia anashuka, ni mtendaji mwingine huyo. Lakini pia namuona hapa Deyum Abdallah Saleh anashuka, Kelvin Patrick Yondani Cotton Juice huyo naye pia anashuka. Vyuma hivyo vya Geita Gold vikishuka kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utaanza saa 12 na dakika 15 katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Naam, wachezaji hawa wa Geita Gold wakishuka, huyu ni Miraji Asmani Saleh naye pia anashuka kwa ajili ya kwenda kuanza mkakati wao. Beki huyo wa Geita Gold pia anashuka. Vyuma hivyo kweli kweli ambavyo vitakwenda kutumika katika dakika 90 za Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka yote Chombo Redondo huyo, George Mpore top scorer. Lakini pia naona beki wa kushoto huko wa kikosi cha Geita pia naye pia anashuka hapa. Bado msafara wa wachezaji hujamalizika. Bado wanaendelea kushuka baadhi ya wachezaji, na huyu ni Kelvin Nashon naye pia anashuka. Mtendaji huyo wa Geita Gold naye pia anashuka hapa. Bado kuna wachezaji wanasubiriwa pia, naye huyu ni mchezaji wa kikosi cha Geita naye pia anashuka.
Haruna Shamte naye pia anashuka, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club. Bado wanasubiriwa wachezaji wamalizike, na kuna Mkolea ama Mjapani yule ambaye pia naye anasubiriwa kushuka. Bado wanaendelea kushuka watendaji pamoja na wachezaji wa kikosi cha Geita Gold ambao walisalia katika basi hili. Bado wanaendelea kushuka mmoja baada ya mwingine. Naam, unayemuona huyu ni raia wa kigeni, mchezaji mpya wa Geita Gold, naye pia anashuka hapa. Naam, bila shaka yote uvaaji wake unaonyesha kabisa ni kwamba hatahusika na mchezo.